Easy man Nguda. Hapa ni gusa achia twende kwao man. Ni maamuzi ya kiume kama forward wa mbele man. Sina namna yoyote man, nahitaji mkwanja man. Oya jomba, nataka unyanyuke ufyatuke kama risasi man. Sijui unanipata man. Na ukifika umwambie bosi wako man Guga Rasta man natinga hapo kwenye ofisi yake. Na nikifika sitaki longolongo, sitaki njaa nyingi man. Nataka mpunga man, mpunga mrefu man. Si unanipata man?
Mjomba unamaanisha yani nisepe au ulikuwa na maana gani mjomba?
Bado upo man, unataka nikugeuze mboga man? Easy man Guga, man last man, man master. Tunakeuka maadili man, tunasaliti kambi man. Yule mzee katutoa mbali man. Inakuwaje tunafanya hivi man? Kwa kweli kabisa man, unatanguliza tamaa mbele man. Kwa unaenda kuchukua mpunga kule wa maana man, alafu unasaliti kambi man. Itakuwaje man yule mzee akijua man? Chaguo ni moja man. Ubakie hapa man ama tuondoke wote man. Na ukichagua kubaki hapa man, mi na wewe tunakuwa kama vile asi na chanya, paka na chui, maji na moto. Sijui unanipata man? Man Guga, man Guga. Inamaanisha man, nikichagua kubaki hapa man, tunakuwa maadui man. Kumbuka wewe ni master wangu man. Wewe umekuwa kiongozi wangu man. Inakuwaje man sasa tuwe maadui man? Kiukweli man, huyu mzee kanitoa mbali sana man. Alipotutoa man, hatukuwa watu wa aina yoyote, hatukuwa chochote man. Hakuna aliyetusamini man kwa lolote man, katutoa mbali man licha usela wetu man. Alafu leo hii man Guga unataka tumsaliti huyu mzee kisa pesa, pesa za kupita man. Mimi siwezi kuondoka man. Utanisamee sana man. Utanisamee sana master. Utanisamee sana lasta man Guga. Kwa maana hiyo man, leo ni siku ya mwisho man ya mimi na wewe kuongea kwa ukaribu man. Na kuwa hivi, urafiki unakwisha man, ukaribu unakwisha man. Umeshachagua upande man. Umechagua upande wa moto, mimi nimechagua upande wa maji. Kwa hiyo kamwe maji na moto haviwezi kuwa karibu man. Hii ndio siku ya mwisho ya mimi kuongea na wewe vizuri man. Atakuwa nani huyo? Angalau huyo ni mstaarabu kidogo, anagonga mlango. Sijui nani huyo. Karibu, ingia. Njoo moja kwa moja, ingia. Na wewe vipi tena? Imekuwaje kuwaje? Umeponyoka au ni nini? Wamekuachia, umefyatuka au nini? Kwa sababu taarifa zako mimi nimepewa kwamba ulikuwa umesambazwa huko, umeshenyentwa huko, hoi hujitambui. Tena kijana alisubutu kusema kabisa mpaka ushuzi.
Mimi mwenyewe sielewi bosi le kama uzauza tu, maana mtu alisambazwa kweli kweli, yani alikuwa kama mlenda, alikuwa haelewi, yani kakalishwa kweli kweli. Nashangaa tu namuona hapa na mimi, yani ile kidesign fulani sielewi tu mauzauza. Sasa sijui naye kaponyoka au alichola au imekaaje hiyo dingile, yani mwenyewe sielewi hapo, sikumwacha hivi, yani alikuwa chali huyu.
Ni kweli kusambazwa nilisambazwa, ila sio sana. Na kusema ushuzi, kwa kweli mtu kama shababi nimebana sehemu zote za mwili. Kwa hiyo siwezi kutoa ushuzi. Kiukweli bosi, sijaponyoka wala kufyatuka. Yani ni ile tu umetokea msamaha rahisi na nini. Mwamba kaniachia. Nimekuja hapa na ujumbe. Yani nimekuja hapa force force, sijaingia kamini kwangu wala nini. Nimeona tu nitimbe moja kwa moja hapa kwa sababu hii uhai wangu hii umeuponya bosi. Kwa hapa nimekuja hapa na ujumbe wako.
Yani bosi Roman, mimi mwenyewe hapo nimeshangaa hapo. Sasa lakini amesemeko na kujako na ujumbe, yani hapo ndo patamu sasa. Nataka nisikiepo imekuwaje kuwaje? Kwa sababu kijana, kwa maelezo ya kijana ni kwamba huyu alikuwa amesambwa, yani amepigwepo, kashenyontepo, yani mpaka ushuzi. Sasa hapa hem tusikilizepo huo ujumbe wake.
Ehe, ujumbe gani huo? Maana mpaka nimesisimka kwa sababu sikutegemea kama umechomoka kwenye ile kambi hivi. Ehe, tuambie ni ujumbe gani huo ambao umeuleta kwangu mimi hapa?
Bwana, sasa bosi iko hivi. Mwamba baada nini alitaka nigeuze mboga. Yaani hivi hapa nisingerudi. Kwa nikatumia akili fulani za kuzaliwa, maana tunajua akili ni nywele na mimi kama unavyoona. Nikamwambia kwamba we ni bosi, we ni tajiri, we ni bilionea, na ni kitu ambacho ni cha kweli.
Kwa mwamba nikamwambia kama nataka maisha yake yabadilike na nini, apate mpunga mrefu, basi aje hapa kufanya kazi na wewe, yani ajiunge na sisi. Kwa hivi ninavyoongea hapa, ndani ya nusu saa tu mwamba atatimba hapa. Tata muda mirembe. Yani unamaanisha po huyo kijana aliwasambazepo yule sijui ndo Rastaman sijui ndo nani anakuja kwa hapa. Hii tumekuishapo. Yani tumekuishapo, tutakuja tusambaze ofisi nzima. Yani wote hapa, yani tutatoepo ushuzi. Sasa mimi nimeshaelewa na umefanya vizuri sana kijana. Yaani licha kusambazwa kushenyentwa, lakini umetumia akili ya kuzaliwa. Hizi ndizo akili ninazozitaka mimi. Yaani ukishindwa plani A unakuja na plani B. Akili nyingi sana, safi sana. Sasa nataka ofisi hii iwe nyeupe. Yaani wote hapa muondoke, ili huyo kijana anapokuja hapa anikute mimi, nizungumze naye mimi na yeye. Hii ndio raha ya kuwa bilionea bwana. Sasa naomba mfyatuke. Mwenye akili katika wote hapa ni huyu. Licha kusambazwa wewe na mwenzako, sijui mwenzako yuko wapi, lakini umecheza kama Pele. Safi sana kijana. Naomba muondoke. Baada ya hapo nitakuja kuwatafuta wewe pamoja na pacha wako. Nina mazungumzo pia na nyie. Mimi nakuelewa. Tena nakuelewa vizuri tu kama mzazi. Ni lazima iwe hivyo. Lakini sasa kwa umri huu nilionao mimi, ninaweza kujisimamia mwenyewe kuamua nini ninafanya. Na natumia akili kabisa, yani sikurupuki, ni akili, ni process. Mimi ni mpambanaji, mimi ni boxer. Kwa tunafundishwa sana kutumia akili, kutafakari kabla hujachukua hatua. Kwa ni lazima ungeniambia mimi ningetumia akili yangu, ningejua kwa situation hii basi natakiwa nifanye kwanza kutulia, kusubiri kufanya uchunguzi, baadaye mambo kikaa sawa. Kwa hiyo ulichokosea wewe ni kunificha.
Sasa kama unanielewapo, sasa ni kwa nini sasa unaendeka huko tu, unaenda tu kushanyentana huko, unaenda kufunyukwa mavitu ambayo mimi sikutaka kabisa uyajueko. Yaani mimi ambacho sitakipo mwanangu. Sitaki kabisa uingie kwenye hayo mangumi, tafuta kwa makazi mengine. Yaani masuala ya kuendeko huko, sijui unatafuta kwa nini. Yaani mimi nachokepo kwa kweli. Yaani nachokepo mwanangu, sitakipo tena mimi mapresha. Utakuja kuniulia, utakuja kuniuepo.
Mama, yani kuniachanisha mimi na ngumi na upambanaji au boxer ni vitu viwili ambavyo haviwezekani. Kwa sababu we mwenyewe unaona kuna muda matatizo yanatufuata wenyewe. Tulikuwa kwenye train wakati tunatoka hospitalini kule. We mwenyewe uliona alikuja mtu pale katuvamia, anafika anakupiga mbele yangu, kwa ningemwacha kwamba hutaki niingie kwenye ngumi? Hapana. Na hata kama hutaki mimi niingie kwenye ngumi, lakini siwezi kukaa hivi hivi, lazima haki itendeke. Nimepokonywa ndoto yangu, nilikuwa niwe bingwa mimi, lakini nimekuja nimepuliziwa dawa, mambo yametokea hayo, nimeshindwa pasipo haki, alafu nasema eti nisirudi kule. Mama, hata kama hutaki, lakini lazima nipambanie japo haki yangu.
Haya unaonepo sasa ulivyo kichwa ngumu? Yaani unataka eti unapambana mahaki. Mahaki ya nini? Ya kusaidia hapo nini? Mimi ninajua kabisa kwamba hii ndo njia kabisa hii ya kuachapo hayo madude yako, kufuata mambo mengine. Yaani kadri utakavyozidi kuyachimbuepo, uende suka fanye nini? Kwa sababu aliyekupuliziapo hayo madawa na hakika kabisa akutakepo kujulikana na alitaka tu issue iende kimya kimya. Sasa we unaenda kuyafukunyua, unayatoa hapo, na huyo mtu akigundua amegundua kwa ukweli, ndo anaanza sasa mtafutano, mtafutano, patashika nguo kuchanika, yaanze sasa ngumi tu, kila sehemu inakuwepo ngumi. Yaani inakuwa bora tu hata ile uko unapambana kule, inakuwa ngumi huku, ngumi kutundumula, huu ni ngeo ngeo tu. Yaani ndo mambo ambayo mimi siyapendiko.
Mama, mimi naomba nikapumzike tu, kwa sababu hapa hatuwezi kupata suluhisho. Unachokitaka wewe sicho nachokitaka mimi. Kwa hiyo tu ningeomba tu nikapumzike tu, maana siku hii imekuwa ndefu kidogo, nimetoka kuzungumza huko na bosi wangu. Nilikuwa naomba tu kwa leo mimi na wewe tuishie hapa, tusizidi kuongea zaidi.